Mtazamaji, natumai kwamba umekuwa na Madaraka Day njema. Hujambo na karibu kwenye taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Na kwetu sisi wanahabari hakuna holiday, bado lazima tuwe kazini ili tupate kukujuza yaliyojiri siku hii ya leo. Mimi naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB, na mwenzangu wa lugha ishara ni Brian Moraro. Na Rais William Ruto amesimama kidete kutetea ada ya asilimia 3 ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu aliyosema itazalisha nafasi milioni 1 za ajira pamoja na ujenzi wa nyumba milioni 7 za kisasa kwa wakazi wa mitaa ya mabanda. Akizungumza wakati alipoongoza sherehe za 60 za sikukuu ya Madaraka katika kaunti ya Embu, Ruto alisema ni jambo la kuridhisha kwamba mswada huo wa fedha na ujenzi wa nyumba za gharama nafuu umeibua mjadala wa kitaifa badala ya siasa za migawanyiko. Ruto aidha alisema ada hiyo haipaswi kuonekana kama adhabu ila itafungua milango ya kuimarisha uchumi kwa walio katika sekta isiyo rasmi na kustawisha uzalishaji na ushindani katika sekta ya utengenezaji bidhaa.
Akiupongeza mjadala ulioibuliwa na mapendekezo ya ada ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu katika mswada wa fedha wa mwaka huu, Rais William Ruto katika hotuba yake wakati wa sherehe ya kuadhimisha sikukuu ya 60 ya Madaraka aliwarai Wakenya kuunga mkono mswada huo. Ruto alisema mradi wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu utapiga jeki uchumi kupitia uzalishaji wa nafasi za ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja kwa Wakenya zaidi ya milioni 1 pamoja na kuwepo kwa nyumba za kisasa hasa kwa Wakenya wanaoishi kwenye mitaa ya mabanda.
It is our collective responsibility to think about the 5 million young people in Kenya who today walk our streets, walk our villages, in our townships, in our markets, and yet they do not have an opportunity to deploy their energy, their knowledge, their education in making a difference in their lives and making a difference in our nation. The objective of affordable housing is to increase the number of homeowners and to transition more Kenyans from rent paying in informal settlements, in slums, and we have 1,411 slums in Kenya.
Ruto alitoa wito kwa Wakenya wanaopokea mishahara kuwajali wenzao wasio na ajira.
Let me ask the people of Kenya, if our freedom fighters, the people who made the ultimate sacrifice and lost their lives in liberating our nation, if they had asked the question that how is it their business, today we would continue to have been slaves of our masters if they asked themselves that question.
Ruto akiwajibu wakosoaji wa ada ya asilimia 3 ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, aliwasuta kwa kujaribu kuwapotosha Wakenya.
Those of us who are earning Kenya shillings 200,000 monthly will pay only 2,500 to build a fund that will help create millions of jobs for millions of our young people and bring a meal on the tables of many hustlers. This is a worthwhile contribution to make for the greater good of our nation, as indeed the freedom fighters who came before us did.
Your Excellency, we want to encourage you that millions of Kenyans desirous of economic prosperity are fully behind you. We want to encourage you that many Kenyans, though quiet, have confidence that the measures you have come up with will improve the welfare of the Kenyan people.
Kuhusiana na hofu kwamba ada hiyo huenda ikafungulia malango ya usimamizi mbaya wa fedha na ufisadi, Rais alionya kwamba serikali yake haitakubali kuupisha ufisadi.
I have made a personal commitment to use all instruments and authority at my disposal to curb waste and eliminate theft. I will not permit greed, lawlessness, or impunity.
Rais Ruto aidha alitangaza kuzinduliwa kwa awamu ya pili ya hazina ya Hustler ya utoaji mikopo kwa makundi inayolenga biashara ndogo na za kadri zinazoendeshwa na makundi pamoja na vyama vya ushirika.
Second product of the Hustler Fund will usher Our unique collective driven competitive market enterprise to the online domain. To promote inclusion, the Hustler Fund is going to deploy groups such as chamas and SACCOs, overcome exclusion and barriers to participate in credit savings, social security, health insurance, and other socio-economic amenities.
Kwa mujibu wa Rais, mikopo kupitia hazina ya Hustler itaimarisha utengenezwaji wa bidhaa na kuimarisha ushindani katika soko la uuzaji bidhaa nje ya nchi. John Jacob Kuria, Darubini.